Tuendelee na somo letu na njoo tuchukue leo tumalizie somo la link. Tumesoma namna gani tunatengeneza link, tukasema unaandika hii tag ya A. Hapa kati tutaandika link ambayo unataka ifunguliwe. Kwa mfano labda HTTP. Hapa nitaandika jina ambalo user atalisoma. Kwa mfano Google. Nikirefresh nitakuta neno Google limekuja na nina uwezo wa kufanyaje wa kulifungua. Kafungua Google katika page ile ile ambayo sisi tumeweka link. Tunataka afungue kwenye page nyingine, kwenye page au tab nyingine. Tukasema utaandika tag inaitwa au attribute inaitwa target. Natoka kwenye somo hilo. Njoo tuongeze. Mimi nataka hapa badala ya kuweka neno au nataka hapa ilipo umeona, nataka mtu akibonyeza hapa afungue picha. Andika hapa kwa mfano picha. Njoo hapa weka picha ambayo unaikusudia. Kwa nitaandika kwa mfano hapa kuna picha inaitwa, nikiandika img kuna folder ndani yake kuna picha, nitachagua picha yote labda Tanzania. Nikirefresh sasa hivi mtu akibonyeza hapa picha itafunguka. Umeona? Kwa nini imefunguka picha? Kwa sababu tumeweka linki kufika kwenye picha. Nini kingine? Pia katika linki unao uwezo badala ya kuweka picha, unao uwezo pia linki kawaida ile ya kawaida google.com, lakini hapo ukaweka picha. Vipi? Kawaida ishushe chini ili upate urahisi wa kuitumia, mwambie img, weka picha yako hapa. Mimi nitaandika hapa kuna picha ipo kwenye folder hilo, nitamwambia Tanzania. Hii sio muhimu kwa sasa hivi. Nikirefresh hivi sasa ataniletea picha. Hii picha hapa ilivyokaa imekaa kama ni sehemu ya kama kitufe cha kubonyezea. Maana yake nikibonyeza atanifungulia mtandao wa Google. Umeona? Okay. Text hapa. Tukija Google hapa nikiandika Tanzania flag kwa mfano au picha yote, hata tuandike Tanzania flag. Nikija kwenye image utakuta kaweka image ndogo, picha zinakuwa ndogo ndogo, lakini nikibonyeza anazifungua pembeni zikiwa kubwa. Acha nitanue, angalia. Angalia. Hapa ni ndogo, lakini nikibonyeza huku inakuwa kubwa. Tunataka tutengeneze mfumo huu. Andika kodi inaandikwaje? Tunataka picha iwe ndogo, mtu akibonyeza inakuwa kubwa. Fikiria utaitengenezaje? Comment huko chini. Tuendelee. Nini kingine? Hapo unaweza ukaweka kitu chochote ambacho unakihitaji ambacho user akikibonyeza kitafungua kitu kingine. Upo Kwa hiyo uweke neno au uweke kama mimi nilivyoweka picha ikawa kama ni njia. Njoo tuangalie kitu kingine. Nini? Kwa nini mimi hapa nimeanza na HTTPS? Hii inaitwa U, hii ni protocol na hii yote inaitwa URL kamili. Upo? Unapoandika URL ambayo inahusu mtandao ambao uko nje ya mtandao wako, yani page utaifungua nje ya mtandao wako, hapo unatakiwa uweke URL kamili, yani kuanzia protocol mpaka ufunguo. Maana kama nitatoa hii protocol nikaandika www, nikirefresh hivi sasa, nikija hapa nikaandika labda Google, hii si link ya Google, lakini hapa sasa hivi nikibonyeza utakuta ananiambia file not found. Kwa nini? Kwa sababu amechukulia hii Google hapa, mimi nilivyoandika hivi kachukulia kana kwamba Google ni sehemu katika mtandao wangu mimi, wakati sio sehemu katika mtandao wangu mimi. Kwa kama kitu si sehemu katika mtandao wako, hakikisha unaandika nini tunaita URL kamili. Kwa nini? Kwa sababu path ziko aina mbili. Kuna path ambazo ni absolute za ndani, nini za nje, na kuna path ambazo ni relative ambazo ni za ndani ya mtandao. Ndio nini? Hii si ya Google. Wewe mtandao wako unakuhusu Google, wewe Google inakuhusu, wewe Google haikuhusu. Kuna mtu anamiliki Google, ana server inaitwa Google, wewe haikuhusu. Inamaanisha Google ni mtandao wa nje. Kwa ukitaka kuandika mtandao kama huu lazima uandike protocol kwa urefu. Ndio nini? Mimi nina uwezo wa kuja hapa nikaandika, nikafungua page nyingine hapa ambayo na uwezo wa kuiunganisha na page yangu hii. Labda niandike bidhaa. Nitaandika hii ni page ambayo inahusu bidhaa, HTML. Mwambie okay. Njoo tuweke code. Angalia, kuna njia shortcut ya kuweka code. Andika hii alama ya kushangaa, ukibonyeza enter atakuandikia au atakufungulia mtandao. Umeona, kaufungua mtandao ambao umetimia. Njoo tuandike taarifa yote hapa, labda tuandike katika title hapa tuandike bidhaa. Manake hii ni page nimeweka mkanda wa bidhaa. Okay, hapa nitaandika nini? Nitaandika karibu kwenye bidhaa zetu. Nikirefresh Of course hapa huoni kitu. Mimi nataka niende kwenye hii page hii ambayo inaitwa bidhaa, nafanyaje? Kwa ili kuiunganisha hapo, unatakiwa ujue hiyo page iko wapi. Kama inakuhusu wewe, maana yake iko ndani ya nini? Ya mtandao wako. Hapo utaweka link ya kawaida. Andika link ambayo unaikusudia. Mimi nitaweka link kwa mfano, twende kwenye page yetu ile ambayo ni hii tulikuwa hapo. Badala ya kuandika www, badala ya kuandika hii CW kafanyaje? Toa, andika jina la page yako. Hapo itakuwa ni bidhaa, ilikuwa ni bidhaa.html. Umeona? Sasa hivi nikija hapa nikaandika bidhaa, nikirefresh utakuta neno limekuja bidhaa, na nikifungua atanifungulia ule mtandao ambao au ile page ambayo tumeandika karibu kwenye bidhaa, ambayo ni page ambayo inahusu bidhaa mbalimbali, kwa sababu website ni mkusanyiko wa page mbalimbali. Hizo page ni hilo file la HTML tunaita page. Okay, tutoke hapo. Nchi nyingine mimi nataka niunganishe katika faili hili hili la HTML, lakini nataka niunganishe labda kipengele na kipengele. Ndio nini? Njoo tuandike hapa, kuna kitu kinakiita section. Nitakuja hapa nitaandika labda kwa mfano, andike section. Nitaandika kwa mfano section 1. Andika mwenye, sababu ukivuta atakuletea matatizo. Nitamwambia section 1 au andika namba 1. Kwa hiyo ni section 1, nitaweka ndani yake data labda ni pia kawaida. Nitaandika lorem, maneno mangapi? Weka maneno ukikanikia yametosha. Hapa nimetengeneza section. Mwisho wa section nitaweka BR ili anipigie mstari. Nitachukua hii section nitaicopy na kuipaste, nitaandika section number 2, kisha hapa nitapaste tena, nitamwambia section number 3. Nikija nikirefresh utakuta hapa kanitengenezea section, umeziona hizi? Nataka hizi section, angalia hapa kaziingiza ndani ya link, kwa sababu link iko chini, imefungia chini. Njoo tuifungie hapa, tutaifungia hapa sasa hivi. Kwa hapa kuna section 1, 2, 3. Tunataka hapa tuandike labda mtu aende section gani? Tuende labda kwenye section 3 ya mwisho. Nataka tumruhusu mtu kufika kwenye section ya ngapi? Ya 3. Yaani akibonyeza hapa afike kwenye section ya 3. Hapa sasa hivi of course akibonyeza hamna kinachoendelea, si ndio? Kwa sababu hapa tumeunganisha na bidhaa. Acha tutoe hii. Kwa sasa hivi hapa hamna kitu, nikibonyeza hamna kinachotokea, umeona? Acha ni refresh. Nikibonyeza sasa hivi hamna kinachotokea. Kwa nini? Kwa sababu sijaunganisha na section. Nataka nikibonyeza hapa ije kwenye section namba 3. Nafanyaje? Katika hiyo section namba 3 kuna kitu kinaitwa, kuna attribute inaitwa ID, inakuruhusu kuipa tag fulani anwani maalum ambayo kwa anwani hiyo una uwezo baadaye wa kuifika. Kwa hapa nitaandika kwa mfano nini? Labda section 3. Kwa nimeweka ID kimaanisha section hii ya 3 itaitwa ni sec 3 ID yake. Ndio nini faida yake nini? Nina uwezo wa kuja hapa katika kuunganisha hapa nikaandika hii ID. Naandikaje? Anza kuandika na alama ya reli kisha andika sec jina lake, sec namba 3. Nikirefresh hivi sasa, nikibonyeza section utakuta kaniletea upande wa ngapi? Section namba 3. Angalia kama nitakuza zaidi ili uone matokeo. Nikibonyeza utakuta kaniletea section namba ngapi? Namba 3. Kwa nini? Kwa sababu nimeunganisha section namba 3 na ile link ya kule juu. Kingine nini? Mimi nataka niunganishe hapa, niweke email. Labda mtu awe na uwezo wa kunitumia email. Labda nimwambie bwana nitumie email, labda nitaandika hapa nitumie email. Nataka niunganishe email hapa. Kawaida andika mail to, weka alama hizo kisha andika email yako. Labda na email inaitwa fundimtupa@gmail.com. Nikirefresh utakuta hapa umekuja ujumbe nitumie email. Nikibonyeza atanifungulia, ataniambia nitafute program ambayo itatumika kwenye kutengeneza au kwenye kufungua nini hii email, ambapo kwa hapa itakuwa ni Outlook, ima Outlook au program za email. Mimi hapa sina program yote email, nakwambia hata Firefox. Maana nikienda kwenye Firefox atanipeleka kwenye nini? Unaona, ananiambia fungua program ya email ili kufanyaje? Kumtumia email huyu mtu. Kwa nini? Kwa sababu nimeweka link inahusu nini? Kufungua email. Pia una uwezo wa kumpigia mtu simu kwa kupitia hapa. Kivipi? Njoo hapa, andika tel, weka hivyo hivyo, kisha andika hiyo namba ambayo unaikusudia. Mimi nitaandika kwa mfano namba yangu 010 28 123 266. Nikirefresh sasa hivi, hapa sasa hivi ni sehemu ya kufanyaje?
Kupiga simu. Tuambie call, make a call, kibonyeza okay, utakuta anaambia chagua program ya kufanyaje, ya kupiga simu. Hamna program ya kupiga simu, na ndio maana nafanyaje, inakataa. Link nyingine, una uwezo wa kuunganisha pia faili lako hapa ulipo, una uwezo wa kuunganisha na kodi ya JavaScript. Andikaje? Nitafanyaje? Andika hapa JavaScript, andika hapa JavaScript. Sio ile uslubu ambayo sio ile hali ambayo sio kama tulivyoelezea mwanzoni. Hii ni njia nyingine. Nataka tu niweke hapa kodi ya JavaScript, mtu akibonyeza ifanye kazi. Kwa naiunganisha. Kwa mfano, nitaandika labda kodi ya alert, nitaandika nachokitaka, labda hii ni NK. Huu ni ujumbe ambao utatokea kama user atabonyeza hapo. Kwa hapa nitamwambia, nitaandika hapa badala ya kuandika sijui nini, nitaandika JavaScript. Nitaandika JavaScript. JavaScript. Of course tunasoma maana utaandika taarifa ambayo unaitaka. Refresh, kuna taarifa ya JavaScript. Nikibonyeza utakuta kaleta ujumbe umeitwa hii ni NK. Hii ni NK. Kwa nini? Kwa sababu tumemwambia mtu akibonyeza hapa tufungulie hii code au irani hii code ifanye kazi. Kwa watu Python tunakupa test hapo. Ukiwa nyumbani umepata muda, unganisha faili la HTML na kodi zako za Python ili uweze kuongeza unachokitaka kwenye HTML. Tunarejea, tunaendelea kupanda, fanya mazoezi. Asanteni.